Ni mwendelezo wa taarifa zilizojiri bungeni leo Novemba 2, 2022. Langu jina Debora Munisi. Serikali imesema kuwa ina mkakati wa kuhakikisha upatikanaji wa umeme unaongezeka nchini ili kuepusha changamoto ya kukatika kwa umeme, huku kukiwa na changamoto ya vyanzo vya umeme hasa kwenye maji, hali inayosababisha upungufu wa megawati 190. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Steven Byabato wakati akijibu bungeni swali la mbunge wa CCM Cecil Mwambe pamoja na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kumtaka kutoa ufafanuzi juu ya changamoto hiyo ambayo ipo maeneo mengi hapa nchini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Mdanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Mtwara inaendelea kuimarika na kuwa ya kuridhisha ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Serikali inao mkakati wa dhati wa kumaliza changamoto hii kwa mikoa ya kusini lakini na maeneo mengine ya Tanzania nzima. Mheshimiwa Spika, ili kuondoa changamoto hii, serikali imetenga jumla ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya kurekebisha miundombinu katika laini za Newala, Nyangao, Masasi na Mahuta. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 2.2 zimetengwa kwa ajili ya kujenga njia ya umeme wa msongo wa kilovolt 33 kutoka Nangaga hadi Masasi. Pia jumla ya shilingi bilioni 2 zimetengwa kuweka transformer kubwa kati ya Tunduru na Namtumbo ili kupata umeme mkubwa kutoka Ruvuma bila kuathiri watumiaji wengine. Mheshimiwa Spika, katika mpango wa kudumu wa kuimarisha gridi ya taifa, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 250 kujenga gridi ya taifa kutoka Songea, Tunduru hadi Masasi. Kwa mwaka wa fedha 22/23, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 66.7 kuanza ujenzi wa njia hiyo.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini hata hivyo kumekuwa na uendelezaji mdogo sana wa miradi ya REA iliyoko kwenye mikoa, majimbo yote ya mkoa wa Mtwara. Pamoja na mikakati hii ya serikali ya kutaka kuimarisha upatikanaji wa umeme kwenye wilaya zetu, ni lini sasa tutahakikisha miradi ya REA iliyoko kwenye majimbo yote ya mkoa wa Mtwara inakamilika? Swali la pili, tunataka kufahamu kwa uhakika, kwa sababu mpaka sasa kuna vijiji zaidi ya 300 havijapatiwa umeme. Mnaleta umeme wa gridi kutoka Mtwara na hii mnaosema kutoka Maumbika ili kuimarisha upatikanaji wa umeme kwenye wilaya ya Masasi. Nayo tunaomba kufahamu miradi hii itaanza kutekelezwa lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa David Cecil Mwambe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mikataba mingi ya REA 3 round 2 ilikuwa inatakiwa kuisha Disemba, lakini kwa changamoto ambazo zilijitokeza ambazo tayari tulishazisema, muda wake wa kukamilika utaongezeka kidogo kulingana na tofauti tofauti ya maeneo. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na waheshimiwa wabunge wengine wote kwamba serikali kupitia Wizara ya Nishati inahakikisha kwamba mikataba hii inakamilika na wananchi wanapata umeme. Lakini jambo la kwamba miezi mitatu mchana wote hakuna, hilo ni jambo la kufuatilia Mheshimiwa Spika, alafu tutashirikiana na Mheshimiwa mbunge kulitatua ili tuweze kutatua changamoto hii.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani hilo ungewajibu wabunge wote kabla sijampa mbunge anayefuata, kwa sababu kuna malalamiko ya ukatikaji wa umeme kila maeneo. Yaani hapa kila mbunge angepewa nafasi ya kusimama angesimama. Maeneo yote ambayo umeme umeshafika kwa juhudi za serikali kuna changamoto, umeme unakatika katika sana. Kwa hiyo toa maelezo ya jumla kwa watu wote na sio Kyela peke yake ambako umeme unakatika katika.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kuongeza kidogo maelezo kwamba tunayo changamoto kidogo ya upungufu wa vyanzo vya uzalishaji wa umeme hasa kwenye maji. Takriban megawati kama 190 hazipatikani kama tulivyotarajia kwa sababu ya upungufu wa maji, na hilo pengine limepelekea baadhi ya maeneo kukatika umeme au kupewa umeme kwa vipindi tofauti tofauti. Mheshimiwa Spika, serikali imejicommit kuhakikisha kwamba kabla ya mwezi unaokuja kuisha mradi wetu wa Kinyerezi 1 extension utakaotupatia megawati 185 umekamilika ili kuondoa matatizo ya kukatika katika kwa umeme kwa sababu ya upungufu wa umeme. Lakini wakati huo huo, kama tulivyoshaeleza tayari, serikali imetenga bilioni 500 kwa ajili ya kuimarisha gridi, Lakini na bilioni 300 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu mingine isiyokuwa ya gridi kuhakikisha kwamba umeme haukatiki katika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunao uhakika kwamba tunakoelekea kumaliza mwaka huu majibu ya haraka yatapatikana, lakini tunapomaliza mwaka huu wa fedha majibu makubwa ya muda mrefu yatapatikana kuhakikisha tatizo la kukatika katika kwa umeme linakwisha katika maeneo yetu. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Wakati mkilifanya hilo, mtazame maeneo ya vipaumbele. Nafahamu huwa mna vipaumbele maeneo ya afya, maeneo ya huduma, lakini maeneo pia ya biashara, sehemu ambazo huwa mchana kunafanyika biashara, umeme uwepo ili watu wasiingie gharama kubwa sana ya kutumia mafuta ama kutumia majenereta, kwa sababu wanaingia gharama kubwa sana. Kwa hiyo hiyo changamoto inaeleweka, lakini wale mameneja wa mikoa waangalie namna ambayo wanaweza kutoa vipaumbele muda ambao maeneo fulani matumizi ya umeme yanakuwa ni makubwa, basi wapeleke huko, hasa maeneo ya biashara. Mheshimiwa Ali Mchungahela.